Hizi ni ripoti za ASAM Online TV ambapo leo tupo moja kwa moja katika ufunguzi wa mafunzo ya walimu wa skuli mbalimbali yanayohusisha afya ya akili. Na mafunzo haya basi yatakuwa ni kwa siku 5. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Hamis Juma.
Leo hii wamekuja kwenye ishu ya afya ya akili. Hili si tatizo ambalo linaikumba Tanzania peke yake. Hii imekuwa ni ishu inazungumzwa ulimwenguni kote. Changamoto ya afya ya akili imekuwa ni changamoto ambayo inasumbua ulimwenguni kote. Na ndio maana nimetanguliza shukrani za dhati kwa wao, kwa sababu wamejua wapi pa kuanzia. Wanaanza kwa mwalimu, wakihakikisha kwamba mwalimu atashusha kwa mwanafunzi. Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa kwamba tuanze kutatua changamoto katika msingi, toka awali, toka wanafunzi, tuanze kutatua changamoto hiyo. Dhana hii ya afya ya akili kila mtu kaichukua kivyake, lakini wengi wetu tumeichukua negative. Wengi wetu. Mtu anaweza akawa na tatizo hasa, lakini akaona mimi nitaonekana vipi mimi na tatizo la afya ya akili? Hivyo ndo tulivyoichukua. Wengi tumechukua hivyo. Tunahisi kwamba changamoto ya afya ya akili ni aibu. Sio aibu. Sasa hebu tutizame kama changamoto ya afya ya akili inawaanza wanafunzi, tutafikia lile lengo ambalo tumelikusudia. Lengo letu kubwa kama wizara, equitable access to quality education. Sawa? Na tunajipima kwa kuangalia students performance. Mwaka huu wameperform vipi katika ngazi tofauti, na mwaka huu wameperform vipi? Sasa ili mwanafunzi aperform, mwalimu aperform.
Nikirudi katika upande wa afya ya akili, tumeona matukio mengi sana yakijitokeza sasa hivi. Kuna masuala mazima ya watu kujiua, kuna masuala mazima ya kukuta idadi ya watu ambayo wanaongezeka katika, tunahisi kwamba labda ni wamepata kichaa au ni wenda wazimu, au saa ingine jamii imekuwa na perception kwamba ni masuala ya ushirikina, lakini kumbe ni uelewa, kukosa uelewa wa afya ya akili au changamoto ya afya ya akili kuiwahi pale ambapo inaanza. Kwa hiyo baada ya sisi kama shirika kuona hili, tumeona ni wapi sasa tuanzie kuona kwamba tunaitransform jamii ya Kizanzibari kwa ujumla, kuanza kupata uelewa, kufahamu nini afya ya akili, lakini pia kuzijua changamoto za afya ya akili na dalili za awali ambazo zinaleteleza hizi changamoto za afya ya akili, ili kuweza kuzishughulikia mapema kabla hazijawa tatizo kubwa na watu kufikia labda kuweza kujiua au kuweza kufanya mambo ambayo hayatarajiwi katika jamii.
Kwa hiyo mafunzo yetu haya yatajumuisha afya ya akili hususan mashuleni. Kwa hiyo lengo ni kwamba baada ya kumaliza haya mafunzo, walimu waweze kufahamu hii changamoto ya afya ya akili ikiwa bado ni mapema sana, kwa sababu kila kitu ukipata kikiwa bado ni mapema, hata matibabu yake yanaweza kuwa ni urahisi. Na wakati mwingine hizi afya ya akili matibabu yake yanaweza pia yasihusishe dawa, yakawa ni mfumo tu wa maisha ama matibabu ya kisaikolojia yakaweza kumuokoa mtoto akaweza kutimiza ndoto zake bila ya shida yoyote.
Niseme kwamba sio tu katika skuli, hili swala lipo ulimwenguni kote. Matatizo haya yanatokea sana, kwamba inatokea labda mtoto unaweza kukuta labda haji shule Lakini hujamweka karibu umuulize kwa nini huji skuli. Unamchapa tu, labda we mtoro humalizi wiki, lazima itatokea siku huji skuli. Lakini kumbe ungemweka karibu yule mtoto ukamdadisi kwa sababu gani inatokea kwamba huji skuli. Kumbe labda ana tatizo dogo sana, labda tatizo lake labda ni hajafanya homework, kwa hiyo anaogopa, lakini hawezi kukwambia kwa sababu hujamweka karibu. Wewe unamuita tu na kumshambulia na kuanza kumpiga, kwa hiyo inakuwa sio sahihi. Au unakuta labda mtoto performance yake imeshuka darasani, labda yuko busy hafanyi homework. Kwa sababu gani? Hujamuita ukamweka karibu ukamdadisi tatizo liko wapi, unamshambulia tu, unampiga, humuulizi sababu. Kumbe mtoto anazuriwa labda na maisha ya nyumbani, labda nyumbani hana utulivu, yani hana utulivu, labda ni wazazi wameachana, mtoto anaenda huku anaenda huku, anakosa ule muda kukaa sehemu permanent akatulia akapata kufanya shughuli zake za kimasomo. Kwa hiyo vile kwamba unapokosa ule muda wa kumweka karibu mtoto, unapelekea wewe kumharibu, kwa sababu utakuwa unamwadhibu tu, kumbe ana kitu ndani yake ambacho anashindwa kukwambia, labda mwalimu ni mkali na vitu vingine. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kupata mafunzo kama hayo.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, ni matarajio yangu kwamba umepata kusikia mengi kutoka kwa walimu, lakini pia kwa wakufunzi wa ambao wanatoa elimu hii ya afya ya akili. Tukiwa katika maeneo ya Bububu, mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Hamis Juma.